Miungano mbalimbali ya wanahabari hii leo imeikashifu serikali kufuatia agizo lake la kufanya matangazo ya kibiashara kupitia shirika la KBC pekee. Akizungumza jijini Nairobi, mwenyekiti wa muungano wa wahariri nchini Zubeidah Kananu amesema kuwa agizo hilo linanuia kukandamiza uhuru wa wanahabari na kuzima sauti ya wananchi kwa kusababisha mashirika ya habari kukosa mapato. Katika agizo hilo la katibu wa mawasiliano Edward Kisiangani, asasi zote za serikali zinapaswa kutoa kandarasi za matangazo ya kibiashara kupitia shirika la KBC.
Hauwezi kukandamiza vyombo vingine vya habari nchini kwa misingi kwamba ama kigezo kwamba kwa kufanya hivyo ndio unafufua KBC. Tunazidi kuweka mashauriano na serikali kuhusu namna ya kufufua KBC, mojawapo ikiwa kutathmini ile sheria KBC Act ya mwaka ambayo imekuwa ikitumika tangu miaka ya 80.
Vyombo vya habari zinaajiri Wakenya wengi sana kama nyinyi hapa. Wakati unaanza kutoa sheria ambazo zinaadhibu, ukifikia unaadhibu vyombo vya habari, unanyanyasa wale Wakenya ambao wameajiriwa katika hizo vyombo vya habari. Kwa hivyo tunasema kwamba Profesa Kisiangani kama hana namna labda ama hana mawazo ya kusaidia KBC, tunaweza tumshauri kwa bila kulipa malipo yote.